Nikamuuliza, okay, kwa hiyo huko ukifika huko 50, so nakumbuka kwamba nguvu utakuwa huna kama unavyoweza kukimbia sasa hivi. Macho yatakuwa yamepungua, uwezo umepungua,
Utakuwa na uoni hafifu.
Unaona sasa kama hujajiandaa, ina maana utakapofika huku huwezi kupata furaha.
Kabisa.
Utakuwa unafanya kazi za vijana kwa umri ule, ndo hapo ndo utaanza kusema vijana wanipishi kwenye magari. Unaona? Vijana sijui wanafanya nini. Unajua Afrika kuna taratibu na mila fulani ambazo tunaziweka zinaendelea kutufanya tuwe maskini.
Ndio.
Zinaendelea kutufanya tusiwe accountable. Unaona, kwa sababu mtu anajua kwamba mimi kwenye daladala mimi naona watu wengi sana. Hata akina mama. Kwa sababu wewe unajua una mtoto. Kwa nini unasubiri mpaka upande gari jioni? Si umalize shughuli zako mapema uondoke kabla foleni hazijaanza, kabla watu hawajaanza kugombana. Lakini kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi nikiwa na mtoto
Nitapishwa pale.
Na siku hizi Lameck watu wakatili sana. Wanakuacha, unasimama kama wewe ni mzee, unasimama kama wewe una mtoto wako, wanakuacha.
Sirudi kwa eti watu wakatili sana.
Wanajiona na wenyewe wana mizigo yao.
Mimi nakwambia nilikuwa zamani. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi if you are not accountable, usipojiandaa mapema. Lakini pia kuna mhenga mmoja amewahi kusema kwamba usipojiandaa umejiandaa kufeli, eh? Usipojiandaa kwa ajili ya kufanikiwa, umejiandaa Umejiandaa kufeli.
Kufeli.
Kwa hiyo kama unataka uwe na maisha mazuri baadaye, itabidi uyaandae.